Dulla Makabila amekuja kumwokotea shabi mkubwa.
Lakini mwisho wa siku anakuja kutoa 60,000.
Ah!
Unajua huu ni mama wa star.
Eh.
Mama wa Ally Kamwe.
Na mama inabidi aone tofauti yangu na kina Saidi.
Ah, mimi dharau ndo sipendi. Bora nitoe nauli yangu yote.
Mama inabidi ajue kwamba mwanangu huyu kafanikiwa.
Yeah. Bora nitoe yote, nitamuomba Ally Kamwe baadaye.
Huyu anajitafuta. Mama, naomba nikutunze. Moja.
Bunda kubwa hapo unatoa 60,000.
Eh, eh.
Wewe kuhusu.
Bunda kubwa hapo unatoa 60,000.
Ngapi hiyo? Tano.
Saidi anahesabu.
Watu wa TRA tuko hapa.
Kazidi.
Watu wa TRA.
Kazidi, kazidi, kazidi.
Haya mambo Saidi hawezi kufanya. Labda shirikiane na Koi.
Mjomba niliahidiwa huko.
Mama ungekata vati kabisa.
Ah!
Dula umemsahau mjomba.
Hizi zilizobaki naenda kwa mama wengine sasa.
Mama akina Vanilla, mama yake Vanilla Koi.
Eh? Kuna wasanii nimekatazwa kuwapa keshi, ni washirikina.
Asante mwanangu.
Yes, kila mzazi hapa duniani huwa anapenda kuona namna ambavyo amewazaa watoto wake, lakini pia akawalea kwa maadili mema kabisa, alafu baadaye anakuja kuwaona wakiwa wanafanikiwa. So kila mzazi duniani anapenda mafanikio ya mtoto wake, na kila mzazi duniani huwa anapata faraja zaidi anapoona mwanae ama watoto wake wamefanikiwa na kuleta matunda nyumbani. Sasa hii imekuwa ni faraja kwa mama yake Ally Kamwe siku ya jana baada ya kukabidhiwa nyumba kule Kigamboni baada ya mtoto wake Ally Kamwe, semaji la CAF ama semaji wa timu ya klabu ya soka ya Young Africans Ally Kamwe, ambaye alifanikiwa kuweza kumjengea mama yake nyumba na kuweza kumkabidhi siku ya jana. So ni maneno ya furaha ambayo mama yake Ally Kamwe alikuwa akizungumza mara baada ya kupewa ama kukabidhiwa nyumba yake rasmi. Alimshukuru sana mwanae au kwa watoto wake kuweza kuondoa ile aibu ambayo kwa mujibu wake anasema alikuwa akitembea nayo kwa muda mrefu. Sasa mama mzazi wa Ally Kamwe alifurahi sana baada ya kukabidhiwa nyumba ile, na baada ya hapo, baada ya mama mzazi kuweza kuzungumza kwa ajili ya kutoa shukrani kwa mwanae kwa kumkabidhi nyumba, lakini pia Ally Kamwe mwenyewe alikuja kusimama baada ya maneno kuwa mengi zaidi kuwa kwa nini amemkabidhi nyumba mama yake lakini sio baba yake. Ally Kamwe akasema kwamba kilichomsababisha baba yake asiweze kuokota kutoka kwake ni sababu ya ukolo wake, kwa maana ya kwamba baba yake Ally Kamwe yeye ni Simba, na tunafahamu kwamba Ally Kamwe yeye ni msemaji wa klabu ya soka ya Young Africans ya Yanga, na tunafahamu kwamba wawili hawa ni wapinzani. Yanga pamoja na Simba Sports Club ni watani wa jadi kama tunavyofahamu. Na kitu pekee ambacho kilimchelewesha baba yake Ally Kamwe kuweza kupewa zawadi kama mama yake ni kwamba tayari yeye ni Simba, na hiyo ndio sababu pekee ambayo imemfanya hivyo. Na licha kwamba yeye ni Simba, zawadi yake imechelewa tu, lakini kwa mujibu wa Ally Kamwe anasema kwamba zawadi yake ipo na ataweza kumkabidhi soon Mungu atakavyomjalia kuweza kumkabidhi. Haimaanishi kwamba ndo tayari ameshaacha. Na mara baada ya Ally Kamwe kuweza kumkabidhi zawadi hiyo, kama ulivyoona, kama ulivyotoka kuiona hapo, ni video ambayo inamuonyesha msanii wa Singeli Dulla Makabila akiwa anamkabidhi pia mama yake Ally Kamwe pesa kama sehemu ya shukrani, lakini kama sehemu ya kumzawadia tu mama yake pesa hizo. Na baada ya hapo Dulla Makabila kupitia ukurasa wake aliweza kushare hiyo video clip, akaweza kuandika kwamba usiku huu tumekuja kumsalimia mama yetu, mama mzazi wa ndugu yangu Ally Kamwe. Basi mama akasema, mwanangu, huwa nasikia tu una hela. Nikamwambia mama, acha nikuoneshe kwa vitendo, achana na maneno ya kusikia. Basi mama pale akaanza kunipa heshima yangu. Wakati huo watoto wengine ambao ni Saidi Saidi na Vanilla Music na wengine wote walianza kuwapelekesha kama watoto wa kambo. Actually haya ni maneno ya utani tu kutoka kwa Dulla Makabila kwenda kwa mama yake Ally Kamwe. Lakini pia Ally Kamwe kwenye comment akaja akashuka akaandika kwamba asante sana kaka, mama amefurahi. Hakika ni upendo wa namna gani? Hakika ni upendo mkubwa aliouonyesha Dulla Makabila kwa mama Ally Kamwe kuweza tu kumkabidhi hicho kiasi cha pesa kama zawadi, licha kwamba sio mama yake mzazi, lakini kuonyesha tu ule upendo kwamba anawathamini wamama wote ambao wako duniani. Mimi naitwa Genevieve, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii yote kuona kile ambacho tumekuwekea kwenye mitandao yetu ya kijamii. YouTube tunafahamika kwa jina moja tu la Wabobezi TV, kule TikTok unatupata hivyo hivyo, alikadhalika kule Instagram unatupata kwa jina moja tu la Wabobezi TV. Keep watching, keep streaming, kwa sababu tuko kwa ajili yako na tunahakikisha kile ambacho kinatokea utaweza kuipata hapa hapa ndani ya Wabobezi TV. Stay tuned.